Amina.
Idi Amina.
Idi tunamuita bibi mtoto wa malaya huyo hana baba. Sasa tunamuita Idi Amina, yeye anaitika dada.
Hiyo ni Kenya, hiyo wakati huko Kenya.
Tuko Kenya pale pale kiwanja. Basi tulikuwa tunamtantania hivyo.
Idi Amina.
Idi Amina yanaitika dada.
Why do you ask me about Hitler? The Hitler's problem is now past tense. Now we are looking forward for the future generations and the future plan. We are no longer going back to Hitler's. You see, the war of Hitler, it was a different war than the war today.
Wakati anapindua anasema Idi Amin amepindua nani serikali ya Uganda. Mimi nikasema sasa huyu karibu atajiita dada. Yaani alianza tu Idi Amin. Baadaye akaita Idi Amin Dada wakati anajitia yeye Field Marshal. Bwana, yani Field Marshal ni cheo cha top cha mwisho kabisa katika jeshi.
It is not my intention to be a president, but it is the people who appointed me to be the president of Republic of Uganda. They same people have requested me to be the life president of Uganda for what I have done for the country.
Alichukua tu madaraka kwa nani?
Kwa hiyo alijipa yeye mwenyewe cheo.
Alijipa yeye mwenyewe. Wakati wa kukoloni ule baba, wewe unaweza kuwaza mawazo yako. Mkoloni yuko pale wewe anakuambia unaona mwisho wa pua yako. Kweli. Wazie, eh? Hii kupata uofisa wenyewe huu hatukunani.
Yeah.
Hatukusema kama kweli tutapata uofisa ati mimi Gangisa niwe Lieutenant Colonel mwakani sijui mwaka gani, hakuna hiyo. Hata uhuru wenyewe bado kabisa. Hata hii wakati tano inaanza, yeye ndiye aliyoniambia. Kwa sababu wakati ule radio zilikuwa ovyo ovyo, zilikuwa hakuna.
Hamkuna.
Bwana.
Alikwambia Idi Amin?
Aliniambia wewe Mswahili, nyumbani kwetu Tanganyika huko kuna kabwana kamoja kameanza nani siasa, kanataka uhuru.
Yeah. Ehe.
Lakini sasa Maumau yatahamia huko kwenu huko. Sababu wakati Kenya ina Maumau ile jabu ya Mungu, watu wanauana hovyo huko.
Mau Mau.
Bwana, ndio sasa kadhani mtu akitaka uhuru ata nani? Nchi ikitaka uhuru lazima yaingie Maumau. Mimi nikamwambia Mungu yupo bwana, atatusaidia. Ndio hivyo.
I came so close to the Arab because Arab found that I am most influenced leader in Africa, in the continent, and also I am a leader who speaks the truth.
Wakati nimestaafu,
Wakati huo ulikuwa umestaafu?
nilistaafu 78 Januari.
Kwanza ulistaafu ukiwa na cheo gani?
Meja.
Meja.
Nilipostaafu Januari mwezi wa 11 nikaja kuchukuliwa kwenda vitani. Nikaenda vitani, nikafika pale nani Arusha hapo, nikafundisha maaskari pale, kafungasha, tukaenda huko. Kufika kule nikapewa lieutenant colonel, kiongozi vikosi tulipigana. Unajua kuna kitu kimoja wanajeshi tunaambiwa hivi. Wanajeshi wawe pamoja na raia, yani wasaidiane, usimdharau raia. Uwe moja kwa moja na raia, muwe pamoja. Kwa mfano mimi mwanajeshi, huyu hapa sio mwanajeshi, wewe, tunashirikiana wote kwa shughuli, sio ile ya kutishana kama ile jeshi la kikoloni lile. Unatembea hapa mtu watu wote wanakuogopa. Lakini ile hapana, ili kwa sababu mkishirikiana umma na jeshi, ikija vita mnapita vizuri sana. Hiyo niliamini wakati nimekwenda kwa Amini. Amini alikuwa jeshi lake alitakana na raia. Kuru Idi alikuwa anakwenda kula chakula kwa nani? Kwa huyo RSM Ali huyo. Baadaye mzee yule akasikia kwamba yeye anatembea na mke na mke wake. Sasa tulipofanya mkutano ndani ya mesi, akasema Idi Amin, sitaki ufike nyumbani kwangu, eh? Usitaki ufike nyumbani kwangu. Tukagundua huyu amekuwa Haya, yule bwana Idi akakubali. Lakini siku moja aliondoka pale kwenda mjini na bibi yule kwenda mjini. Kufika kule wakaenda majengo bondeni kuna kulu kule. Sasa kuna bwana mmoja aliwaona. Alipowaona akarudi kwa RSM. Bwana wewe, bibi yako yuko na Idi kule nyumba fulani. Sasa RSM alitoka kule na kisu mbio mpaka kule na gari. Kufika kule akachoma mlango wa nani? Wa bati ulikuwa mlango walioingia. Idi kuona hivi akaona kazea kana mlango, akakamata akaangusha chini, akakavunja, akakanyonga mguu huu. Basi akamwacha hapo, yeye akakimbia. Na alipita polini, line hili kule kote polini huko, akaenda kutokea kama anatoka Girigiri. Sasa tunamuona anakuja yuko ovyo ovyo tu, naambia we nini? Unakuja kwa nini? Asemi, anakuja pale ananyang'anya mikanda ya wale ya mimi, kofia ya bwana mmoja, kavaa vizuri kwenda kupiga ripoti kwa gadi kwamba nimerudi.
But I wanted to tell the boxers that the only chance to defeat the referee who are against you or against the country is to win by knockout.
Kwa hiyo Idi Amin mmekutana zaidi ya Kenya, mlikutana wapi tena?
Mwaka 50 na ngapi? 60. Nadhani 60 nilikwenda kozi tena Nakuru huko. Nikakutana naye jioni, basi tulipozungumza hapo yeye wakaondoka kwenda na kwao Uganda kule.
Uganda, sio kweli.
Mimi nimekaa naye mimi toka 53 mpaka 55 ndio tumeachana. Tulikuwa tunatumia mbinu zetu.
Mbinu.
Mbinu bwana. Sio kubishana, tufanye hivi hivi hivi, wakubwa sisi tunakaa fanya hivi hivi, haya twende tunafanya. Kama pale Entebbe tulipazunguka tukakamata wale wanani Waarabu wale, wengi pale tuliwakamata, tuliwachinja bwana, wacha mchezo.
Au ndio wa Gaddafi?
Watu wa Gaddafi si aliwaleta pale na mabunduki yao.
Like in a non-aligned conference in Algeria, I was not feeling well. I did not speak, but 15 minutes before the conference closed, I was brought to come and give a speech. I gave very good speech.
Ila alikuwa na ndege limoja hivi, akalituma lije lipige Mwanza, Bukoba, Mwanza na Dar es Salaam. Hiyo ndege ikaruka kule nani na Kasongole, kiwanja chake kilikuwa kinaitwa na Kasongole kule. Iliruka kule moja kwa moja kufika sijui Lake Victoria wapo, haoni kitu chochote. Akaanza kupiga kwenye kisiwa kamoja hivi. Akapiga mabomu pale. Watu kwenda kuona wakakuta swala mmoja na ndege hizi za porini hizi 12 zimekufa pale. Sasa Waganda wakakaa wakasema sasa tusikilize habari ya hasara iliyotokea huko Tanzania. Bwana. Sasa kufika pale watu kwenda kusikiliza redio wakasema ha, ndege ilikuja lakini imepiga nani kwenye kakisiwa huko, wamekufa swala mmoja na ndege za porini hizi. Waganda walishangaa kweli, walishangaa lo.
I see.
Wengine wakafunga mizigo kuacha kazi yenyewe ya jeshi, wanasema narudi nyumbani. Hawa watu sio watu hawa. Wanakuwa kama miungu bwana. Na kweli tulikuwa vita ilinoga hii.